Bonge moja goli kali vibaya mno kutoka kwa Willy Osomba Onana, Ronaldo wetu. Yeah, amechukua mali. Yes. Amechukua mali hapa katikati Onana. Kapiga chenga mpaka mashabiki. Anakuja anamtia tobo kipa, watu walete. Hii ndio Simba ambayo tunaifahamu. Yaani ikitaka matokeo Simba haikukosi. Na tumemkumbusha Kosi, sisi na Kosi wote ni wanyama, lakini sisi ni Simba, yeye ni mbweha. Usimwite kizungu, mwite Kiswahili, ni mbweha. Na kama haitoshi, sisi na Kosti wote wakongwe, wote wa miaka ya 30 30 huko, lakini sisi ni bora zaidi ya yeye, na tulikuja hapa nyumbani kwake Mkwakwani Tanga kuja kumuoneshea kwamba sisi ni bora kuliko. Hata angefanyaje Kosti alikuwa na kufa hii leo, kwa sababu tulikuwa tumedhamiria pakubwa, tulikuwa tumejiandaa pakubwa kuja kumpelekea pumzi ya moto, na hatimaye tumempiga mbili safi, shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo tulifahamu kwamba Kosti hata ajitutumue vipi, lakini matikiti lazima yatamdondokea.
Dondoka.
Matikiti kudondoka. Hiyo tulifahamu ya kwamba Kosti mwache afanye anachofanya, as long as tunafahamu ya kwamba mtoto yake nepi, basi Kosti atakufa tu. Hata tungecheza siku mbili, Kosti angekufa tu. Hatuwezi Simba Sports Club tumesimamisha sharubu tukafungwa na Kosti, yani hiyo haiwezekani hata kidogo. Na niliwaambia Kosti, kuweni na adabu. Kufungwa sisi na Prison msituchukulie poa, tumeteleza tu, lakini makali yetu na ubora wetu ni unforgettable, ni vitu ambavyo havisahauliki.